Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani makila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
PTV Tanzania. Leo bwana, tunaye producer namba moja kwa sasa hivi Tanzania, East Africa, lakini pia kwa Afrika. Ni mtu ambaye anakiwasha kinoma noma na kila siku anatoa hit song, naye si mwingine ni producer S2kizzy. Bro, S2kizzy Zombie, inakuwaje mzee?
Shwari, niambie.
Poa poa, mambo ni aje?
Kama kawa.
S2kizzy ni mmoja kati ya producer ambaye sasa hivi anatoa kazi kali na inasemekana kwamba yeye ndio king sasa hivi East Africa. Kwa upande wako S2kizzy, unaipokeaje?
Ni fact, watu wanaongea fact. As long as watu wanaongea, that means watu hawezi kuongea kitu ambacho hakipo. Yeah, mimi natoa kazi nyingi sana, nafanya kazi kubwa. Yeah, watu wanaona and everything iko pale. So, yeah.
Yeah. Unaaminiwa sana sasa hivi na wasanii wakubwa wa Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania tunaona kazi zinafanya. Kitu gani ambacho kilifanya S2kizzy kupata nafasi hizi? Kuna maproducer ambao ubongo ni wakali pia wapo, lakini S2kizzy unaonekana nafasi hizi unazikamata sana wewe. Kuna kitu gani ambacho tofauti na maproducer wengine ambacho S2kizzy unacho?
Mimi najituma sana, nafanya kazi sana, namuomba Mungu sana. Napenda ninachokifanya. So hiyo napenda sana kufanya kazi yangu iwe kali, napenda kuwa na creativity ya vitu vipya kila siku. Kila siku napenda kujifunza, sio mbishi ya. Yeah.
Okay, unapomzungumzia S2kizzy watu wengi wamezungumzia kwenye ngoma ambazo mara nyingi unakuwa beat zako zinakuwa ni zile nzito, beat fulani za wanasema zile beat za nini zile za vibes nyingi sana, ama beat ambazo za kimbelembele sana. Hii labda ni slogan ambayo umejitengenezea mwenyewe kuwa nayo na style hiyo ya beat mradi kukutofautisha na maproducer wengine.
Inategemeana, unajua kwa mfano ninavyokuwa nafanya nyimbo, mimi nategemea na msanii anataka kitu gani, vitu gani anavitaka. Kwa as long as msanii anakuwa anavitaka vitu fulani, kitu fulani, inakuwa rahisi mimi kumtengenezea beat ya aina fulani. Ya kwa mimi nafanya mziki kutokana na msanii, kutokana na vibe ambayo nakuwa nayo muda, lakini mziki wote nafanya.
Yeah.
Yeah.
Unapomzungumzia S2kizzy kitu kingine pia, japokuwa na ukali wako ambao unapiga kwenye beat nyingi sana, lakini sasa hivi inaonekana kama mbebezi sana kwa upande wa wasanii ambao wanatoka ndani ya WCB Wasafi. Kazi za Vanny Boy ambazo zinakuwa zinafanya vizuri unatengeneza wewe, za Diamondplatnumz pia wewe ndio unakuwa unazifanya sasa hivi kwa ukubwa zaidi. Labda kuna kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wasanii wa WCB Wasafi kukuamini wewe na sio kwa maproducer wengine? Na tumeona sasa hivi wanasemekana kama umemkimbia hivi Lizer na issue nyingi unazifanya wewe za Wasafi.
Hamna, mimi nahisi Lizer na nafasi yake, mimi na nafasi yangu. Kwa hiyo watu wana compare tu, lakini mwisho wa siku ni kwamba kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kupenda unachokifanya, kutoa kazi kali inasababisha mtu kuendelea kila mtu anataka product nzuri. So as long as watu wanataka product nzuri, yeah, kwa mimi ndafanya ngoma, Lizer ata mix. Yeah.
Yeah. Watu wanamjua S2kizzy ni producer mkubwa, lakini hawaelewi pale ambapo S2kizzy alipoanzia mpaka sasa hivi tunamzungumzia kwa ukubwa zaidi. Producer ambaye sasa hivi Afrika nzima inamtambua S2kizzy, anafanya kazi na wasanii wengi, hata wasanii wa Nigeria kuna kazi ambazo amefanya nayo. Watu wanataka kujua ile comeback ya S2kizzy pale alipotokea kidogo kwa kifupi mpaka hapa ambapo alipofikia mwaka 2020.
Cha kwanza watu wanabidi wajue kwamba mimi nimeanzia mbali sana, nimeanzia Kino, nimeanzia Mbeya, mimi ni Mbeya boy, so nimeanzia Mbeya boy huko, nimefanya vitu vingi.
Yeah.
Agama boy, Mr. LG all the way from Mbeya City, naye pia ni producer mkali sana. Watu inabidi wamwangalie, amefanya vitu vikubwa, isipokuwa labda watu bado hawajamtambua sana, lakini anafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Ni mmoja kati ya producer ambao mimi nawakubali sana. Yaani ukinitajia maproducer nawakubali Afrika, huyu ni mmoja kati ya maproducer nawakubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi level yangu iliyofika, kuna watu ambao wapo nyuma yangu napata ushauri. Unaweza kushangaa wananishauri vitu vingi, hapa tuwe hivi, tunasaidiana vitu vingi. So he's one of the biggest, he's one of the talented, he's one of the baddest, he's one of, yani ni mtu ambaye ana kitu. Nadhani watu bado hawajajua kitu chake, lakini sitaki kujiongelea sana mimi kwa sababu mimi najua vitu hivyo vifanya. Nishafanya ngoma na kina Wizkid na kina Davido, nishafanya ngoma kubwa, nishapeleka ngoma chart kubwa duniani. Kwa hiyo it's time pia tuwe wengi tunaoenda kuwakilisha Afrika nje, lakini naamini katika huyu mtu ambaye anafanya vitu kubwa, ashafanya ngoma za kina Nei, za kina watu wasanii wengi wa kina Gigi, kina nani, anatafuta melody, anapiga mabiti, anafanya vitu vingi, yuko behind nyimbo nyingi za hit nyingi sana za wasanii ambao wasanii. Kwa hiyo Namkubali, ni mtu ambaye anafanya vizuri, watu wawe anytime soon wataona ukubwa wake. Yeah.
Kabla sasa kwa mshikaji kwanza, maana nitadili naye pia sababu umemzungumzia kwa kitu ambacho kinaonekana na kitu kingine tofauti pia. Bro, S2Kizzy, mwaka 2020 target zetu hasa ziko wapi kabla hatujaumaliza?
Tumeenda international na kweli tunaenda vizuri, tunaona tunapeleka nyimbo namba 1 katika Apple Music Africa, tunapeleka nyimbo namba 1 sehemu mbalimbali, ngoma zetu zinafanya vizuri Marekani. Tunaingia kwenye chati kubwa, tunaingia kwenye what, naweza sema kwenye tuzo kubwa. Kwa hiyo mwaka huu tumekaa international zaidi na tunataka kusaidia watu wengine zaidi wakue, tuwe wengi ambao tunawakilisha Afrika, kutoka East Africa.
Kuna maneno yanasema kwamba eti mtu ukiwa mfanyakazi sana, unafanya kazi sana, unakuwa haunenepi. Labda hii ndio siri ambayo inamfanya S2Kizzy mpaka sasa hivi aonekane bado mdogo mdogo haunenepi, kwa sababu anakuwa muda mwingi anakesha halali.
Hamna kazi zinafanya, lakini hamna, kila mtu ana mwili ambao anaupenda. Mimi sipendi kuwa na mnene labda bonge bonge, no. Afu bado sijalizika, ndoto yangu ni kubwa sana, so I got na vitu vingi vya kudream, vitu vingi vya kuonesha na vitu vingi vya kushow, so siwezi kurelax, always nafanya kazi. Yeah.
Moja kati ya picha ambazo zilikuwa zikimake headline hapa katikati ilikuwa ni picha ambayo alipiga Diamond, lakini ilionyesha na S2Kizzy naye pia alikuwepo karibu kwenye ile picha ambayo ilikuwa imepigwa. Lakini kwenye ile picha ilikuwa Diamond amekalia kiti, lakini kile kiti kilikuwa kimechanika, yani kama kimechakaa hivi kwa chini. Watu wakasema kile kiti cha S2Kizzy. Kwa sababu muda mwingi unaonekana unakesha na kulala studio.
Hivyo si vitu vya kawaida. Hivyo vitu vya kawaida huwezi kwa, unajua Watanzania wanafuatilia vitu vya ambavyo havi make sense. Kiti kuonekana kimechanika ni kitu cha kawaida. You never know, labda tulikaa pale mtu akakwaruza akachana. You never know ilikuwaje, labda akijaja kitu kipya. So ni vitu vya kawaida, ni sawa na kusema unamuona mtu unasema nimemuona labda tuseme Ronaldo. Hey, umemuona Ronaldo bwana kavaa kiatu fulani cha bei rahisi. No, this is lifestyle. So usichukulie vitu ambavyo vinakuwepo watu wanavyovichukulia. So mimi naona vitu vya kawaida tu.
Lakini hizo ni moja kati ya comment ulizipata nyingi nyingi za watu ambao wanakuwa wanasema hivi.
Mimi sasa comment lazima upate. Unapokuwa mtu fulani lazima upate comment nzuri, mbaya. Yeah, lakini as long as unajua unafanya nini.
Zamani ulikuwa tukiona uko ukifanya kazi na wasanii kama Rich Mavoko, Harmonize, kipindi hicho bado wako ndani ya WCB Wasafi. Vipi baada ya wao kujitoa katika record label ya WCB, Rich Mavoko na Harmonize bado wanakuja studio kwako kufanya ngoma?
Mimi ni producer wa Afrika. Kwa hiyo nafanya kazi na msanii yoyote Afrika. Yeah, mimi ni producer wa Afrika. So as long as msanii yupo Afrika au duniani, nafanya naye kazi. Especially nikiongelea Afrika, mimi ni producer ambaye natokea Afrika, so I can do any with anybody. Yani mtu yoyote nafanya naye kazi. Yeah.
Vipi kazi na Wizkid ambayo inasemekana kwamba kuna mzigo mkali sana ambao umefanya na Wizkid?
Yeah, ipo inakuja, watu walio tayari, anytime soon vitu vitakuja, so yeah.
Labda mwaka 2020 utakuwa ni mwaka ambao S2Kizzy ataibuka na tuzo nyingi sana za kimataifa.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu na tuzidi kusapotiana sana.
Yeah. Bwana S2Kizzy fresh sana. Lakini moja kati ya producer pia ambaye umemsifia sana na inakuwaje mzee?
Ah, bwana fresh kabisa kama dawa.
Kama kawaida. Bwana, watu wangependa kufahamu hapa tunaongea na producer gani?
Mimi naitwa Mr. LG. Yeah.
Mr. G ni moja kati ya producer ambaye S2Kizzy ameonyesha kuku appreciate sana kwa kitu ambacho unakifanya. Labda unaweza ukatumiaje hii maneno ambayo ameongea hapa kutokana na kuonyesha kama anakubali sana.
S2Kizzy ni moja kati ya watu ambao wamenifikisha hapa nilipo. Yaani siwezi nikajaji nimefika wapi, ila ni moja kati ya watu wamenisogeza hapa nilipo. Amenisaidia vitu vingi na kunionyesha vitu vingi na yani yeye ndo amenipa power ya kufanya kile ambacho nafanya. Namrespect sana brother yangu. Mimi mtegemee tu vitu vizuri kutoka kwangu kwa sababu nina kazi nyingi sana ambazo nimefanya na wasanii wakubwa tofauti tofauti. Nina sound mpya inakuja. Japokuwa yani sound, yani sijui niongee vipi yani, ila nina sound ambayo waitegemee wasanii wakubwa.
New sound in town, new sound anytime soon.
New sound in town.
Yeah, unapomzungumzia S2Kizzy ni mmoja kati ya producer ambaye amepiga hatua sana na wewe uko naye bega kwa bega.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho kingine unakitazama sasa kwa S2Kizzy ambaye sasa hivi ni producer mkubwa sana Afrika, ambaye anatazamwa sana sana na wasanii wakubwa sana Afrika?
Ukubwa uishi, ukubwa ni level tofauti tofauti. Mimi naona anaenda level na anazidi kwenda level za mbali kwa sababu ukubwa ni level tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nafurahi akienda level ya mbele kwa sababu mimi nakuja kucover level yake, na sio mbaya kwa sababu yeye ni producer na mimi ni producer pia. Yeah, na tunaheshimiana. Kwa hiyo kitu heshima ndio kitu fulani ambacho kinatakiwa. Yeah.
Labda tunaweza kuongeza nguvu hapa mradi tuhakikishe tunapita kabisa S2Kizzy kwa ile nafasi ambayo amefika.
S2Kizzy, mimi kumpita S2Kizzy sitoweza kwa sababu yeye nikatangulia, lakini nitaweza nikafanya kitu ambacho watu wataona yeah, Huyu kweli ana kitu, lakini kwamba umpite mtu, unajua kumpita mtu ni ngumu kwa sababu mtu akiwa na miaka 25 huwezi kafika miaka 25 yeye akawa pale pale. Kwa hiyo lazima yeye aende 26, wewe uwe na 25. Kwa hiyo excuse mimi kumpita sina uhakika na siwezi kwa sababu yeye kashatangulia. Kwa hiyo mimi nitakachofanya ni kutengeneza vitu vipya tu, sound mpya, ubunifu mpya, na mimi kuwa na vitu vyangu, na mimi kuwa na ukubwa kivyangu, kukua kivyangu, yeah.
Yeah, upo pale studio ambapo pale Stukiz.
Ya, mimi nipo studio nyingi nyingi. Sasa hivi nimebase sana, nipo kwa Neo Mitego. Ya, ila mimi Stukiz ni ndugu yangu, tunaishi wote, tunaelekezana wote kama alivyosema, sometime tunaelekezana bana hapa fanya hiki, na bana LG hapa fanya project yangu nampelekea yeye, ana bana hapo umekosea hiki. Sometimes yake analeta, wewe vipi unaonaje hapo, unaona ipo sawa hivyo yani. Tumeishi wote. Tumeanza kuishi, watu wasichokijua ni kwamba mimi na Stukiz tumeanza kuishi muda mrefu kabla ya sasa. Kwa hiyo tunaelekezana, yani watu wategemee tu vitu vizuri kwa sababu ya
Bwana, I don't know, all the best sana. Bwana, mmoja kati ya producer ambaye ni producer mkali sana, amejitambulisha kama ndugu yake producer Stukiz, lakini pia ni mshikaji wake pia producer Stukiz ambaye ana vitu vingi sana vikubwa, unaweza ukamzingatia kwa maneno ambayo amesema kwa sababu ya kazi ambazo zinategemea kutoka hapa karibuni. Bro, asante sana mzee.
Sing pamoja sana.
Tisha sana.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.